Bunge la Kitaifa limetakiwa kupitisha mswada wa kukabiliana na mihadarati unaotazamiwa kujadiliwa bungeni hii leo. Mswada huo unalenga kutoa adhabu kali kwa walanguzi hasa wanaouza mihadarati. Huko Mombasa, viongozi wa kidini pamoja na mashirika yasiyo ya kiserikali wamedai kuwa visa vya uhalifu vimechangiwa na mihadarati.
Na mswada ambao unalenga kukabiliana na masuala ya mihadarati unatazamiwa kusoma kwa mara ya tatu katika bunge la taifa, na ni swala ambalo wengi wanaliangazia kwa kina, hususan katika pwani ya Kenya ambapo swala hili la mihadarati limekuwa donda sugu. Na kwa sasa ningependa kujihusisha na mmoja wa mashirika ambayo amekuwa akifuatilia jambo hili kwa karibu.
Madawa kulevya yamezorotesha usalama wa Kenya nzima. Kenya nzima, ukifungua vyombo vya habari leo watu wanauana. Bibi anaua bwana, bwana anaua bibi, mtoto anaua mama, mama anaua mtoto, nyanya. Hii yote yanafanywa baada ya kutumiwa madawa ya kulevya. Kwa hivyo tafadhalini sana sana, tunawaomba huu mswada leo upite na tuokoe taifa letu la Kenya.
Tunatarajia kwamba wabunge haswa hapa Pwani waunge mkono ile bill iweze kupitishwa, manake katika Kenya nzima Pwani ndio inajulikana kuadhirika sana na mihadarati, na tumekuwa tukiona wabunge mara nyingi kunapotokea jambo ambalo linaathiri Pwani wanakaa kando. Kesho tunawaangalia nyinyi, tunawategemea nyinyi. Hiyo bili ikiwa itafeli, itakuwa mmetufelisha nyinyi. Lengine ni ambalo msingatie sana swala la kurekebisha vijana. Wakati tunashika wale ambao wanaleta mihadarati, tunaomba pia kila kaunti katika Pwani iweze kuwekwa vituo vya kurekebisha vijana, sababu huwezi kuacha mtu ambaye ametumia mihadarati miaka 15 umrekebishe kwa miezi 3.
Hao ndio wa kuamua ya kwamba hii madawa kulevya itazidi kukuja Kenya au haiwezi kuzidi kuja Kenya. Kwa hivyo alivyosema mwenzangu, ni kuwaomba tu kwa vyote vile shughuli zao leo zingine waachane nazo, wahakikisha kwamba wanaenda kupitisha mswada kwa namba ambayo ni ya hali ya juu, ili serikali ipate nguvu ya kuweza kuadhibu wale ambao ni walanguzi wa madawa za kulevya.
Sisi kama shirika la Haki Afrika tunataka kusisitiza kwa viongozi wetu wa hapa Pwani, hasa yale maeneo yaliyoathirika pakubwa kama Mvita, kama Likoni, kama Malindi, viongozi Aisha Jumwa, kina Mishi Mboko na Abdulswamad lazima wajihusishe kikamilifu ili tutatue shida la mihadarati hapa Pwani. Kama unavyojua, kuna huu mswada ambao umefikishwa bungeni, ndio umeweka kadha wa kadha hapa Pwani.
Asante sana. Naam, ni baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu wakisema nasi kuhusiana na jambo hili la kuweza kukabiliana na mihadarati. Yamesemwa mengi, mengi yameanza kutekelezwa, lakini pia jitihada zaidi zinahitajika hususan katika pwani ya Kenya. Na ndiposa baadhi ya maoni ambayo yameweza kujitokeza ni kwamba viongozi wawe mstari wa mbele, serikali za kaunti pia ziendelee kujibidisha ili unapotembea katika mitaa mbalimbali katika kaunti hii ya Mombasa na pwani kwa ujumla, mihadarati iweze kuzimwa na kuweza kuwekwa mahala ambapo inastahili. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki.